Fupi, kila mtu lazima atakufa, hata wale watakao kutwa hai.
Kila mtu lazima atakufa. Watakao kutwa hai wote watakufa, na mali ikipigwa baragumu watatoka roho hata waliokuwa mbinguni. Kuna tunaoambiwa wako mbinguni, wapo viumbe huko.
Okay.
Kama vile Yesu yuko mbinguni, hajafa, ameondoka hapa hajafa, yuko hai huko.
Ndiyo. Okay.
Watakufa. Viumbe wote watakufa, mpaka malaika watakufa.
Yesu naye atakufa.
Na yeye atakufa ndio.
Okay. Na wale wengine wanaosemaga walipaa, kama nafikiria kuna mwingine naye alipaa.
Atakufa. Yaani awe kama kuna aliyepaa iwe sio kwamba tunaambiwa Enoko naye alipaa mbinguni. Yaani wote watakufa kwa sababu ile baragumu kwa mujibu wa aya hii ya 68 itakapopigwa, yaani parapanda nyinyi mmezoea. Baragumu ni kama vile mnavyosema parapanda. Itakapopulizwa ule ukelele tu watatoka roho wote.
Lakini Yesu ana umungu mmoja na Baba. Tuseme ana nguvu kubwa tu kama Mungu. Yaani tuseme ni kama hivyo tunavyosemaga ni mwana wa Mungu. Na yeye alizaliwa bila kuumbwa kama tunavyosemaga kwamba alishushwa kwenye tumbo la Mariam bila kuumbwa. Inakuwaje useme Yesu naye atakufa?
Vizuri. Labda kwa mujibu wa vitabu vyote Yesu tunaamini kwamba ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Lakini kwamba ana umungu fulani, hilo sio kweli.
Mimi nakwambia kwamba inawezekanaje sasa Yesu afe? Kwa sababu kweli maandiko tulitolewa, inawezekanaje Yesu afe na Yesu ni Mungu?
Kwanza Yesu sio Mungu, kwa sababu maneno haya ni maneno wanakalili tu.
Kwa hiyo kwamba hata kama sio Mungu ndo atakufa kwa kile cheo chake alichonacho.
Atakufa ndio.
Yesu afe.
Ndio anakufa ndio.
Na hii sio kukufuru.
Kukufuru vipi?
Yaani kwamba hapo hujakufuru.
Kwani Yesu hakuzaliwa?
Alizaliwa, lakini uwezo aliozaliwa nao tofauti na wanadamu wa kawaida.
Una tofauti eh? Hauoni kwamba kuna uwezo ambao una tofauti zaidi ya Yesu? Adamu alizaliwa na mtu?
Okay.
Adamu alizaliwa? Yeye tuone, ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 3 aya 59. Baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Inna mathala Isa inda Allah kamathal Adam khalaqahu min turabi thumma qala lahu kun fayakun. Kwamba mfano wa Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama vile Mwenyezi Mungu Adamu amemuumba kwa udongo kisha akatoa amri kuwa akawa. Kwa hiyo mfano wake na Mungu akamfananisha, na ukiitazama Qur'ani yote nzima Yesu na Nabii Adam wametajwa kwa idadi sawa. Nabii Isa au Bwana Yesu ametajwa mara 25 na Adam katajwa mara 25. Kwa ukitazama pia ile andiko Mungu akatolea mfano kwamba mfano wa huyu Isa, yani Yesu kwa Mwenyezi Mungu kama mfano wa Adam tu, na akawataja kwa idadi sawa, wote wametajwa mara 25. Lakini Mtume swalla sallam ndani ya Qur'an katajwa mara 4 tu, lakini hawa wametajwa mara 25 wote. Kwa hiyo mfano wa Isa ni mfano wa Adam tu, kwa sababu Adam yeye hana baba wala hana mama. Ingekuwa ni ajabu kubwa, huyo ndio ungemuita mwana wa Mungu. Lakini yupo Hawa anaye baba ambaye ni Adam, ila mama hana. Lakini Mungu akuonyesha uwezo wake akatuumba sisi tuna baba na mama, lakini watu wangehoji kwamba Mungu mapungufu yake kwamba ameshindwa kumuumba mtu ambaye baba hana mama anaye. Akamuumba Yesu. Yesu anaye mama, baba hana. Kwa hiyo ni Mungu anaonyesha sifa yake. Kwa hiyo kutuambia Yesu hatakufa, hilo sio. Na ndio maana hata Biblia inakubali. Ngoja nikuthibitishie.
Kwamba
Biblia inakubali kwamba Yesu atakuja kufufuliwa na Mungu. Atakufa, alafu atafufuliwa.
wanasema kuna andiko ambalo linaonyesha Yesu atakufa na kufufuliwa
Atafufuliwa na Mwenyezi Mungu na tutafufuka wote.
kwenye Biblia.
Kwenye Biblia ndio.
Ngapi?
Tusome 4:14 wa Korinto wa pili.
Okay. Wakorinto wa pili 4:14. Sawa, inasema hivi. Tukijua ya kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu atatufufua sisi nasi pamoja na Yesu na kutuweka mbele yake pamoja nanyi.
Tunaona? Kwa hiyo si pamoja na Yesu tunakuja kufufuliwa. Nyinyi Wakristo mnaamini Yesu kashafufuka.
Ndiyo.
Lakini maandiko hapa yanaonyesha ndivyo mnavyoamini kwamba aliyemfufua Yesu. Lakini huyu aliyemfufua Yesu atatufufua sisi sote, sisi pamoja na Yesu. Kwa hiyo Yesu atafufuka. Kama mnaamini alikufa akafufuka, kwa mujibu wa andiko hili maana yake atakufa tena, atafufuka tena. Lakini sisi Waislamu tunaamini yeye hajafa na hajafufuka. Kwa hiyo siku ya kiyama tutafufuka naye. Kwa mujibu wa andiko ile atatufufua sisi pamoja na Yesu, na Yesu naye anaingia kwenye kufufuka. Mnaonaje hilo andiko? Ulikuwa huna hilo. Na sio hilo tu.
Okay.
Tunaona kwamba Yesu ametiishiwa vitu na Mungu.
Ndio.
Lakini mwisho Mungu atamtiisha na Yesu.
Okay.
Naona. Tusome hilo andiko katika ni Wakorinto wa kwanza 15, twende 40 na ngapi hapo, ngoja.
Wakorinto wa kwanza
15, tuanzie 26.
26.
Na
Adui wa mwisho atakaye batilisha ni mauti.
adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti.
Kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake.
Kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake.
Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo.
Kwamba Mwenyezi Mungu amewatiishia baadhi ya viumbe wake.
Okay.
Na tumeambiwa hapo adui wa mwisho ni mauti. Lakini tunaona kuna Yesu pia amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kufanya miujiza na nini.
Okay.
Tunaona kuna miujiza amefanya na nini, kwamba ni vitu ambavyo amefanya kwa uwezo kwa mkono wa Mungu. Kwa hiyo Mungu uwezo wake alivyompa, na ndio maana Qur'an inasema amefanya si miujiza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kwamba dhahiri kwamba yule aliyemtiishia vitu vyake vyote hayumo. Ina maana aliyetiisha ni Mungu, hayumo kwenye kutiishwa hapo.
Ambaye sisi alitufanya tumtii.
Ehe, ina maana aliyetiisha, aliyefanya kutiisha, yeye hayumo kwenye kutiishwa. Kwa hiyo Mungu hayumo kwenye kutiishwa. Kwa hiyo Mungu hana udhaifu huo.
Okay.
Endelea.
Sawa. Anasema basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa.
Mwana si Yesu?
Ndio.
Na nyinyi mnaamini hivyo kwa imani yenu, mwana ni Yesu. Ni kwamba mwana naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote.
Chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote.
Kwa hiyo Mungu anakuwa ni yote katika wote. Kwa hiyo watu wote tutakufa siku hiyo, atabaki Mungu peke yake. Anatangaza ufalme wake. Alafu atauliza ni nani mfalme siku ya leo? Mungu atauliza na hakuna atakayejibu.
Okay.
Manil mulku al-yawm lillahi al-wahidul qahhar. Qur'ani Mungu anadhibiti maneno hayo kwamba baada ya hapo Mungu atapitisha vitu vyote mpaka malaika, mpaka yule malaika anayetoa roho naye atatolewa roho.
Mpaka kifo,
Wote watakapokuwa wamekufa, sasa Mungu atabaki peke yake. Alafu atauliza nani mfalme siku ya leo? Hakuna anayejibu, kimya. Yaani hata Yesu mwenyewe huku mnamwamini ni Mungu, naye huko kimya. Kwa mujibu wa Biblia pia nayo inakubali. Kisha Mungu wote, kwani malaika si viumbe wote?
mpaka malaika manake
Wote wanatiishwa na Mwenyezi Mungu na Biblia inakubali hivyo. Kwa hiyo baada ya kutiishwa Mungu atatangaza nani mfalme siku ya leo. Hakuna anayekohoa, hamna hata mbu, hakuna.
kiama.
Kisha Mungu anasema alwahidu lillahi alwahidul qahhar, kwamba ni Mwenyezi Mungu mwenye nguvu ndio kabaki peke yake, ndio mfalme. Baada ya hapo sasa ndio watu watakuja kufufuliwa.
Okay.
Unaona, atafufuliwa, watu watawekewa sasa, wataingizwa kwenye hukumu, na Qur'ani imeeleza hivyo matukio mbalimbali. Sasa uliuliza mfano kwamba sisi Wakristo tutahukumiwa. Tukisoma Qur'ani sura ya 7 tuanzie aya 42. Ngoja nifunue hapa Qur'ani 7 tuanzie 42. 7:42. Hii sura inaitwa sura Al-A'raf. Al-A'raf ina maana ya ukuta. Siku ya kiyama kutakuwa kuna ukuta unatenganisha watu motoni na peponi. Na kuna watu ambao wamefanya maasi, kwa sababu sisi Waislamu na Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Yaani ni tofauti leo kwamba mimi ni maskini. Yaani mimi maskini kiuhalisia. Kwa hiyo mimi siwezi kafanana na mtoto wa mkubwa yote kama mtoto wa waziri, mtoto wa mbunge.
Okay, yes.
Kwa hiyo mimi mtoto wangu akifanya kosa ataadhibiwa bila hata kuonekana kuna namna ya kutetewa. Lakini akifanya kosa mtoto wa mkubwa, huenda kuna nguvu zinaweza kutoa huyu mtoto wa mkubwa huyo.
Okay.
Lakini Mwenyezi Mungu huko hakuna. Hata mimi Muislamu nikifanya makosa nitaingizwa motoni tu.
Okay.
Yaani hakuna upendeleo tu kwa sababu mimi ni Muislamu nimefanya maovu nisiingie motoni. Nitaingia motoni. Isipokuwa tu kwamba inawezekana labda maasi niliyoyafanya na mema nimeyafanya mengi, lazima nitapata adhabu. Lakini adhabu ikifikia nitasamehewa, nitatolewa adhabu yangu, nitaitumikia, kisha nitapelekwa peponi. Japo mambo hayo hatuombei, kwa sababu siku moja kwa Mwenyezi Mungu sawa na miaka 1000. Kwa hiyo ina maana Mungu akisema akaa nusu siku miaka 500. Unaonaje adhabu yake miaka 500? Kwa hiyo hapo sisi Mungu ni tofauti, Mwenyezi Mungu ni tofauti na watoto wa wakubwa, kwamba anaweza akafanya kosa akasamehewa, ukubwa ukubwa ukatumika, kuna upendeleo. Mungu hana upendeleo. Kwa hiyo siku ya kiyama sasa kitakachotokea ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, na nataka nianzie aya ya 42. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani sura ya 7 aya ya 42. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walladhina amanu wa amilu salihat la nukallifu nafsan illa us'aha ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Mwenyezi Mungu anasema, na wale walioamini Na wakatenda mema, hatuikalifishi amri ya nafsi yoyote ila kwa kiasi inachoweza. Yaani Mungu hakalifishi, hakubebeshi mzigo ambao huna uwezo nao. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anasema, na anasema hao ndio watu wa peponi, wao watadumu humo, yani watakaa peponi waliofanya mema. Lakini Mwenyezi Mungu anaendelea anasema, wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-anhar wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah laqad ja'at rusulu rabbina bilhaqqi wa nudu an tilkum jannatu urithumuha bima kuntum ta'malun. Kwa hiyo ukitazama hapa hii aya inasema tutaondoa chuki, bughdha katika mifundo, yani kama mtu ana kinyongo kinyongo, Mungu ataviondoa. Anasema na mbele yao iwe inapita mito, Mungu atawekea watu bustani. Kutakuwa kuna mito, yani kama vile kuna garden inakuwepo, Mwenyezi Mungu anaweka mito, yani kama vile bichi. Anasema na watasema alhamdulillah, walioingia peponi watasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kuhimidiwa ni kwa Mwenyezi Mungu, yani wakushukuriwa ni Mwenyezi Mungu, na ambaye aliyetuahidi kufikia haya tuliyoyafikia, wala hatutakuwa wenye kuhidika wenyewe. Ingelikuwa Mwenyezi Mungu hatukuhidi, ina maana kama ingekuwa Mwenyezi Mungu hatukuongoza, sisi hatukujiongoza wenyewe, ingekuwa sio mwongozo wa Mwenyezi Mungu wala tusingeafikia haya. Hakika mitume wa Mola wetu mlezi walileta haki, kama haya tunayoyahubiri kwamba mitume walileta mambo ya haki kuyazungumzia, lakini bado watu wamekataa. Na wataandaliwa kwamba wataambiwa kuwa, unasema watanadiwa, yani atakuja mnadi atanadi, hiyo ndiyo pepo mliorithishwa kwa sababu ya mliokuwa mkiyafanya. Kwa hiyo hapo bado aya inaendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanada ashabu ljannati ashaban nar, watasema wale watu wa peponi kuwaambia watu wa motoni, an qad wajadna ma wa'ada rabbuna haqqan, kwamba hakika sisi tumeyakuta yale tuliyoahidiwa na Mwenyezi Mungu, yale tuliyoahidiwa na Mwenyezi Mungu kwamba wakifanya mema Waislamu wataingia peponi, yale tuliyoahidiwa tumeyakuta haqa, kwamba ni kweli Mwenyezi Mungu ametuambia na tumeyakuta. Fa hal wajadtum, vipi na nyinyi mlioahidiwa ma wa'ada rabbukum haqa, mlioahidiwa nyinyi kuingia motoni mmeyakuta kweli? Ni kweli mliahidiwa kwamba nyinyi mkifanya mabaya mtaingia motoni, mmeyakuta kama mlivyoahidiwa? Qalu, watasema naam. Faadhana muadhinu bainahum, baada ya hapo muadhini atatoa mnadi, atanadi baina yao, allanatullahi ala dhalimin, kwamba wamelaaniwa madhalimu wote. Kwa hiyo watu wa peponi watawanadia watu wa motoni, sisi tumekuta aliyotuahidi mwenye Mola wetu mlezi kuwa ni kweli. Je, na nyinyi pia mmekuta aliyoahidi Mola wenu mlezi kuwa ni kweli? Ndio watasema ndio. Basi mtangazaji atawatangazia laana ya Mwenyezi Mungu iwapate waliodhulumu. Kwa hiyo hapa ndio tunaambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa taarifa kwamba watu watakaoingizwa peponi na watu watakaoingizwa peponi. Kwa hiyo kuna watu wa motoni na watu wa peponi. Kwa hiyo Muislamu aliyetenda matendo mazuri huyo ni pepo tu, lakini pepo haingii kafiri, yani haingii anayepinga mafundisho ya Uislamu. Kwa hiyo hakuna Mkristo ataenda peponi, hayupo. Labda asilimu, yani labda usilimu leo ndio peponi unayo, kwa sababu ukiwa Muislamu ndio unao tiketi.
Maana Wakristo wote ni mbinguni tu.
Na kwanza si hatuende mbinguni, kwa sababu mbingu siku hizi zitakunjwa.
Okay.
Unaona, sisi tunaenda peponi. Sasa kama nyinyi mnaenda mbinguni, mnaenda kufia mbinguni huko huko, lakini kwa mujibu wa hapo hakuna kwenda mbinguni, sisi tunaenda peponi. Na ndio maana hata Biblia inaonyesha kwamba mtu mmoja, Paulo anatuambia mtu mmoja kwamba alikuwa katika mwili sijui, katika roho sijui, kwamba alinyakuliwa mpaka peponi na mpaka mbingu ya tatu, akanyakuliwa mpaka peponi, na Paulo anayajua hayo. Kwa hiyo sisi tunaenda peponi, hatuendi mbinguni. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko, na ndio maana hebu soma Warumi 1:18.
Warumi 1:18.
Hili ni jambo ambalo Danieli amehangaika sana kuutetea uungu wa Yesu. Ni kazi moja ngumu sana, na kiasi ambacho hakuna anayeweza. Na kama anabisha aweke mjadala na mimi uso kwa uso, maswali hapo kwa hapo, aone atakapochezea kibaba.
Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu.
Unaona tayari Mungu kila kitu amekidhihirisha kwamba juu ya wanadamu wanaopinga ukweli. Tayari Mungu kila kitu, mafundisho yako wazi. Endelea.
Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia.
Kwa hiyo Mungu hakuna kitu amekizungumza kwa siri. Kila kitu amedhihirisha. Hakuna sehemu ya kumuingiza kumchomeka Yesu awe Mungu hapo, haipo. Endelea.
Kwa sababu mambo yote yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
Ndio. Kwa hiyo hakuna udhuru. Mwenyezi Mungu kuna mambo yalikuwa ya siri, lakini manabii wamekuja kuyafundisha yakawa wazi, yako dhahiri. Kwa hiyo hakuna udhuru wa namna yoyote ambao mtu anaweza akajitetea. Endelea.
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru,
Unaona, baada ya kumjua Mungu hawakumtukuza wala kumshukuru. Na ndio maana leo Mkristo ukimpiga kofi tu unasikia Yesu wangu, hamtaji Mungu. Yaani washamsahau na Mungu.
bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Unaona, bali walipotea katika uzushi. Yeye kusema Yesu ni Mungu ni uzushi mkubwa sana, ambao Mungu tena ni laana kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kumwacha Mungu aliyemuumba Yesu unamwabudu kiumbe. Haya ni makosa makubwa. Ehe.
Wakajinena kuwa wenye hekima, walipumbazika.
Na ndio maana miongoni mwa watu ambao wanajisifu, wenzetu ninyi mnajisifu sana kwamba sisi tumeokoka, hatuna madhambi. Ni kujisifu tu huko. Kwa hiyo ni masifa tu hayo, kwa sababu sifa ndio hivyo tu, mnaamua kujisifu. Endelea.
Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo
Tulia. Unaona, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa sura ya mwanadamu aliye, kwa sababu Mungu hawezi kuwa mwanadamu.
na uharibifu.
Sasa wakabadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa Mungu kwa sura ya binadamu aliye na uharibifu. Na ndio maana mtu lazima afe. Mtu lazima afe. Kwa hiyo kumnadi kwamba Yesu ni Mungu ni kumchukua binadamu ukauacha utukufu wa Mungu asiye na uharibifu ukaja kwa utukufu, yani kwa sura ya mwanadamu aliye na uharibifu. Na ndio maana Yesu, kuna maandiko ukisoma katika Mathayo kule kwamba 8:22 kwamba Yesu wakati anazungumza maneno haya, mtumishi mmoja alitokea alimpiga Yesu kofi, akamwambia wamjibu hivi kuhani mkuu? Yesu akajibu, kama nimesema vibaya basi ushuhudie ule ubaya, lakini kama nimesema vyema wanipigia nini? Hivi Mungu kweli anaweza kapigwa makofi? Hii jambo linawezekana kweli? Kwa hiyo ni Mungu mwenye uharibifu, yani sura ya mwanadamu.
Pale Mungu alikuwa amevaa mwili wa kibinadamu.
Hayo sio maneno ya kwani, yani huo ni uongo sasa. Kwamba kwani yani kwanza labda mimi nikuulize swali. Kwani wenye mwili aliyewaumba huo mwili ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Yesu akiwa na mwili atakuwa ni kiumbe wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Sasa kuna sababu gani ya kumsifia Yesu kwamba aliuvaa mwili? Mwili wa nani sasa aliuvaa? Aliuvaa mwili wa nani? Wakati tunajua kwamba ukisoma 11:27 Luka, mtu mmoja alimpazia sauti Yesu akamwambia, ni heri tumbo lililokuzaa wewe na matiti ulionyonya. Kwa hiyo Yesu amezaliwa na Mariam na amenyonya maziwa. Sasa Mungu anaweza kanyonya maziwa kweli? Anakula, anatafuna kiumbe chake? Kitu ambacho hakiwezekani. Mungu hawezi kutafuna kiumbe chake. Na ndio maana hata lile andiko mnaposema Yesu alipofikia kufa alisema Eloi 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 lama sabaktani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Sasa angekuwa Mungu kweli, yani kwa mujibu wa mafundisho ya Danieli aliyokuwa anawadanganya watu juzi, angekuwa ni Mungu kweli asingesema hivyo, angesema Mungu mwenzangu, Mungu mwenzangu, mbona tunaachana? Yani angesema Mungu mwenzangu, sio Mungu wangu. Kwa hiyo tunaona kwamba mafundisho ya Uislamu ndio mafundisho sahihi, na ndio maana Waislamu ndio tunaijua Biblia vizuri. Lakini Wakristo, ndio maana ukimuuliza swali Mkristo anahangaika tu, kwa sababu uwezo yani kitu cha uongo, kutetea uongo kuna kazi kubwa. Kwa hiyo Yesu naye atakufa siku ya mwisho na ataingizwa pia kwenye hukumu. Hukumu ya vipi? Kwa sababu kuna watu walimnadi huku ni Mungu, ataenda kuwekwa kitimoto na Mwenyezi Mungu. Hivi wewe Isa, Yesu, uliwaambia wana wa Israeli kuwa wewe ni Mungu, wewe na mama yako badala ya Mwenyezi Mungu? Yesu atakuja kukataa, atasema hapana, mimi sikuwafundisha hivyo. Wewe Mwenyezi Mungu unayajua yaliyo nafsini mwangu, wala mimi sijui yaliyokuwa nafsini mwako. Na kama kweli ningesema wewe Mwenyezi Mungu unajua. Kwa hiyo Yesu hajawahi kuwafundisha watu yeye ni Mungu, hakuna andiko hilo ndani ya Biblia. Lakini Yesu yeye ni mwana wa Adamu.
Lakini tunashangaa kwamba mpaka leo Wakristo mmekwama wapi? Yaani nabii wa Mungu mnamgeuza yeye ndio Mungu. Huu mtihani mkubwa sana.
Kwa hiyo Yesu anatakiwa kufuatwa na Mtume Muhammad anatakiwa kufuatwa, ila kwa umati tofauti tofauti.
Yesu alifuatwa na watu wake. Yaani sasa leo kumfuata Yesu, sasa leo useme mimi bado rais, mimi namfuata Kikwete. Muda wake ushaisha. Muda wake umeshaisha. Sasa hivi kwa mfano sasa hivi ni kipindi cha Rais Samia. Kwamba ukisema leo mimi rais wangu mimi namkataa Rais Samia, Dr. Samia, namfuata Rais Kikwete, watu watakuona wewe kile akili zako sio nzuri. Wataona inawezekana una matatizo ya afya ya akili, kwa sababu kwa mtu ambaye ana akili sawa sawa hawezi akasema anamfuata Kikwete ndio rais. Lazima atamfuata rais wa sasa ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni mfano huu wa kawaida. Kwa hiyo leo wewe uliopo sasa hivi, na kwanza maandiko yako wazi, Yesu ametuma kwa ajili ya wana wa Israeli. Yako wazi. Sasa utahangaika uhangaike, lakini bado kuna, na ndio maana kipindi cha Yesu mwenyewe wapo walimkataa, wanasema sisi tunamfuata Musa. Hivi wao walikuwa sahihi wakati Yesu yupo? Waseme wao wanamfuata Musa, ilikuwa sahihi kweli? Walikuwa wanakosea kwa sababu Musa tayari ashaondoka, muda huo ilikuwa mafundisho ya Yesu na wamfuate Yesu.